Kuna uwezekano mkubwa ndoto yako isiharibiwe na watu wengine, lakini ikaharibiwa na tabia ulizonazo. Mara nyingi, ndoto za watu wengi zinakufa na kupotea ghafla kwa sababu ya tabia ndogo ndogo wanazozifanya kila siku. Leo nitakufundisha tabia tano zenye nguvu ya kuharibu ndoto zako. Kuna kijana mmoja alikuwa na ndoto ya kuanzisha biashara yake. Alikuwa na mawazo mazuri na watu wengi walimwambia ana uwezo mkubwa wa kibiashara. Lakini kila alipotaka kuanza biashara, alianza kufikiria mambo mengi kichwani mwake. Itakuwaje kama sitapata wateja? Itakuwaje kama biashara itanipa hasara? Sababu ya kujiuliza maswali mengi ilitokana na kujilinganisha na watu waliokuwa tayari wamefanikiwa na wamefika mbali kibiashara. Na mwisho wa siku, miaka ilizidi kwenda, haikumsubiri na kusababisha ndoto yake isibadilike. Na ndoto yake haikutimia sio kwa sababu hakuwa na uwezo wa kufanya biashara, bali ni kwa sababu ya tabia zake ndizo ambazo zilimzuia kutimiza ndoto yake. Ndoto nyingi haziharibiwi na mazingira, zinaharibiwa na tabia. Leo nitakufundisha tabia tano zinazoweza kuharibu ndoto zako. Tabia ya kwanza ni kujichelewesha. Watu wengi, asilimia kubwa, wana ndoto nzuri, lakini wana tabia ya kusubiri muda kwa kujifariji wataanza kesho. Ndoto ni kama mbegu, inakuwa hatua kwa hatua. Tabia ya pili ni hofu ya kushindwa. Hofu ni moja ya adui mkubwa anayezuia ndoto yako. Mtu anaweza kuwa na ndoto ya kuanzisha biashara, lakini anashindwa kwa kujiuliza swali lile lile kila siku. Itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Itakuwaje kama nitashindwa? Itakuwaje kama nitapata hasara? Kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kujitegemea kifedha, subscribe sasa kwenye chaneli hii kwa sababu kila video tunayo-upload ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tabia ya tatu ni mawazo hasi. Akili inafanya kile unachokiamini. Ukiamini huwezi, akili pia inaamini huwezi. Na kila utakachofanya, akili yako itakuwa nzito kwa sababu unaamini huwezi wewe mwenyewe ndani yako. Mawazo hasi ni mgodi unaozalisha hofu kwa kasi na kukufanya ukubali kushindwa kabla hata hujajaribu. Tabia ya nne ni kujilinganisha na watu wengine. Kila mtu ana safari yake, iwe ni kwenye biashara, ujasiriamali, mafanikio, uwekezaji na kifedha. Unapojilinganisha na watu wengine, unatoka nje ya safari yako na utajikuta badala ya kuishi maisha yako, unaanza kuishi maisha ya mtu mwingine. Ishi maisha yako na kuwa wewe, sio yeye, kwa sababu yeye sio wewe, lakini wewe ndio wewe. Tabia ya tano ni tabia ya kuishi bila malengo. Ndoto bila malengo ni kama mtu anayesafiri bila kuwa na ramani. Usipokuwa na malengo, ndoto yako itabaki kuwa ni wazo. Ni kama mkulima anayeamka asubuhi, alafu anaenda shambani bila kuwa na jembe. Ndoto yako ni ya muhimu. Ukiacha kujichelewesha, ukiacha mawazo hasi, ukiacha kujilinganisha, ukiacha kuishi bila malengo na kuondoa hofu, utakuwa na nafasi kubwa ya kufikia ndoto zako. Kuanzia leo hapo ulipo, jiulize swali moja la msingi. Tabia zako zinajenga ndoto yako au zinaharibu ndoto yako? Uamuzi ni wako. Anza sasa. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.